Serikali imetoa kanuni mpya ya usimamizi na utoaji wa mikopo kwa mwaka 2024 ambayo inasema kwamba kabla wananchi au vikundi hivyo havijapata mikopo lazima wapewe elimu. Kwa hiyo tutapita sasa hivi tuko kwenye swala la kuwasajili vikundi hivi. Kwa hiyo tutapita baada ya utaratibu kukamilika, tutapita katika kata zote, tutatoa hiyo elimu ili wananchi waweze kuelewa, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanapewa mikopo lakini elimu ilikuwa haifiki vizuri, lakini sasa hivi serikali imejipanga na wataweza kupata elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitoe shukrani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameweza kurejesha tena mikopo kwa makundi haya matatu ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kuanzia Julai 2024 mikopo hii imerejeshwa. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa maelekezo mbalimbali kwamba kabla ya kutoa hii mikopo lazima sasa kuwe na sifa kwa vikundi vyetu ambavyo vinatakiwa kuwa ili viweze kupata mkopo. Lakini kabla ya hapo, baada ya kupata maelekezo, ofisi ya halmashauri, ofisi ya mkurugenzi iliweza kutenga sasa kiasi cha shilingi milioni 286,604,292 kwa ajili ya kutoa mikopo vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Mikopo hii itatolewa kwa njia ya kimfumo tofauti na pale zamani. Itatolewa kwa njia ya mfumo ulioboreshwa ambao kwa kweli sasa hivi vikundi vyetu vitakuwa vinaingizwa kwenye mfumo ulioboreshwa. Katika kutekeleza utoaji wa mikopo kuna mambo ambayo ya kuzingatia. Halmashauri imetoa sasa mafunzo kwa wasimamizi wa mikopo katika ngazi ya halmashauri, wilaya na kata. Baada ya kupata haya maelekezo, halmashauri imesimamia uundaji wa vikundi vya ujasiriamali vyenye malengo ya kufanya shughuli za kujiongezea kipato. Halmashauri itatoa mikopo kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na usimamizi wa mikopo kwa kuzingatia nyaraka ambazo tayari zimeshaandaliwa. Halafu halmashauri itahakikisha kuwa vikundi vyote vitakapokamilisha taratibu zote za kuundwa vitapata elimu na baadaye vinapata mikopo. Vikundi vinavyotarajiwa kuomba mkopo vitatakiwa kuomba mkopo upya. Kuna vile vikundi ambavyo vilikuwa vya tuliunda pale mwanzoni, lakini kanuni inasema vikundi sasa hivi viunde upya ili viweze kuingizwa kwenye mfumo ili waweze kupata mkopo. Kutokana na hii, tayari serikali imetupa mwongozo na maelekezo kwamba kunakuwa na kamati mbalimbali ambazo zitashughulika na hii usimamizi na utoaji wa mikopo. Kamati hiyo, tuna kamati ya uhakiki wa mikopo ya wilaya ambayo yenyewe itakuwa na wajumbe 6. Zingatie hizi sifa ili tuweze kuvitambua vikundi vyetu vizuri. Kikundi kiwe na cha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kilichotambuliwa na kupewa cheti cha utambuzi na halmashauri. Anasema kikundi kiwe kinajishughulisha na shughuli za ujasiriamali mdogo au wakati. Hiyo ni sifa mojawapo. Kikundi cha wanawake na vijana kiwe na idadi ya wanakikundi kuanzia 5 na kuendelea. Na kikundi cha watu wenye ulemavu kiwe na wanakikundi wasiopungua 2. Lakini hapa pia tumeambiwa kwamba kwa maelekezo, kama itatokea walemavu ni wachache katika maeneo yetu, kama itatokea kuwa labda mlemavu amekosa mwenzake, kanuni inaruhusu kwamba hata mlemavu mmoja anaweza kuwa kama kikundi. Kikundi cha wanawake au vijana tumesema kiwe na idadi ya kuanzia 5 na kuendelea. Alafu kikundi kiwe na akaunti benki iliyofunguliwa kwa jina la kikundi kwa ajili ya shughuli ya uzalishaji mali. Wanakikundi lazima wawe ni raia wa Tanzania na wawe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Kwa swala la vijana, umri umeongezwa, kanuni imebadilika. Ilikuwa ile iliyopita kanuni ilikuwa nasema vijana wawe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 35, lakini sasa hivi wamesema, kanuni inasema kwamba vijana wawe miaka 18 mpaka miaka 45. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikundi kinachoomba mkopo lazima kiambatanishe sasa viambatisho hivi vifuatavyo. Kwa lazima kuwe na barua ya kuomba mkopo iliyopitishwa na afisa mtendaji wa kijiji, kuwe na muhtasari wa kikundi cha kuomba mkopo, kuwe na andiko rahisi la mradi ambao ndio watatumia katika kuomba mkopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, maombi yote yanatakiwa yaingizwe kwenye mfumo, na ili kutambuliwa au kuomba mkopo tunatakiwa kuwasiliana na afisa maendeleo ya jamii wa kata au mtendaji wa kata husika, kwa sababu hawa wameshapata mafunzo, wanajua taratibu zote za kusajili vikundi, wanajua taratibu zote za utoaji wa mikopo. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi waheshimiwa madiwani kwamba vikundi hivi sasa hivi vitapewa elimu, elimu ya jinsi ya kuendesha miradi, elimu jinsi ya kuandika katiba, elimu jinsi ya ujasiriamali, elimu jinsi ya kutatua hata migogoro katika vikundi vyetu.